Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Enjiid TV. Karibu sana mtazamaji katika kipindi chako kizuri kabisa cha Uislamu na Jamii. Bwana, Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba waja wake, lengo kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu aliwaitia katika huu ulimwengu ni kuweza kufanya ibada. Hilo ndio jambo la kwanza la muhimu kabisa. Lakini jambo la pili katika ulimwengu huu baada ya kuletwa viumbe, si ibada tu pekee. Jambo la pili ni kutafuta riziki. Na ndio maana kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye powerful kubwa sana ya kuweza kuwaruzuku waja wake. Kwa hiyo kutafuta riziki ni jambo ambalo ni la halali na ni jambo ambalo lazima kila mwanadamu alifanye. Karibu sana mtazamaji wa Uislamu na Jamii, na leo tumetia nanga katika maeneo ya hapa Kigogo katika mtaa wa Jaba jijini Dar es Salaam, ambapo Uislamu na Jamii imeweza kumtembelea mmoja ya kijana ambaye anajihusisha na kazi ya bodaboda katika maeneo haya. Uislamu na kazi vinauiana vipi ama vina mahusiano gani? Hivyo basi tumekuja hapa takufahamu mengi zaidi katika wakazi wa eneo hili. Ni kuombe ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Bwana, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shehoza. Karibu sana. Hii ni Enjiid TV. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema kabisa, vipi hali?
Namshukuru Mungu. Kizawe.
Bwana, ndugu yangu alikuta nani kaka?
Waita Ramadhani Jamali Muhammad.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya.
Ndo kwetu huko.
Sawa sawa, shughuli yako kubwa ni nini hasa?
Mimi hapa shughuli yangu kubwa nipo kwenye dereva bodaboda.
Dereva bodaboda. Bwana, hii shughuli una muda gani tangu ianze?
Hii shughuli tangia nianze tuseme ndo sasa hivi, yani ndo sasa hivi kama nikimaliza ndo na mwaka.
Una mwaka. Sahihi kabisa. Kuna shughuli nyingi sana ambazo mwanadamu anatakiwa azifanye, hususan kama sisi vijana. Kuna udereva kama hivyo wa magari, kuna makenika na mengineo. Kwa nini umeamua kuchagua katika kazi ya bodaboda?
Hamna. Mimi binafsi kama mimi sikuanzia kwenye bodaboda.
Sahihi.
Sikuanzia kwenye bodaboda. Nilikuwa kwenye ufundi wa magari umeme. Kwa kule napo kuna changamoto fulani ile mwisho nikatoka. Sababu unajua sisi binadamu huwezi kuganda sehemu moja.
Sawa sawa.
Nikatoka kule ndo mwaka huu hapa ndo nimeanza tena bodaboda, ndo nakimbiza kimbiza.
Sawa sawa. Katika kazi yako ya mara ya kwanza ya ufundi wa mekenika, ufundi wa magari, ulidumu kwa muda gani?
Kule nidumu kama na miaka 3 hivi.
Mitatu.
Nilikuwa ufundi umeme wa magari miaka 3.
Boda mwaka mmoja.
Boda mwaka mmoja.
Kwa nini uliamua kuachana na ile kazi?
Ile kazi yani niliamua tu kuachana nayo, sio kama nimeacha moja kwa moja. Muda mwingine nikapigwa simu, bwana njoo huku, labda njoo Magomeni, njoo Steve Kinondoni, njoo wapi? Naenda napambana kama kawaida, nikimaliza shughuli zangu, narudi wapi? Narudi zangu home, naendelea na shughuli yangu ya bodaboda.
Sawa sawa.
Ila sio kama nimeacha moja kwa moja, hamna. Ila tu nimeamua tu kutoka kule na changamoto zingine kwa dakika mwisho unaona kama yani hata kule penyewe napo kwa yani tuseme kama kuna msimu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipotoka kule nipo kwenye bodaboda.
Kwa hiyo kikubwa kilichokukimbiza kule ni maslahi maana.
Ni maslahi
Na tangu ulivyojiunga na kazi ya bodaboda unaona kidogo mazingira ya kazi hii na ya mwanzo katika upatikanaji wa pesa umekuwa ni tofauti kidogo.
Patikanaji utofauti.
Kwa hiyo bodaboda inakuingizia kwa haraka zaidi.
Bodaboda kwa haraka na sema zinatofautiana siku.
Sawa sawa.
Utakuta leo umepata labda kiasi hichi, kesho umepata kiasi hichi, kesho kutwa umekosa kabisa. Ila ndo kikubwa ndo hivyo, sababu unamshukuru Mungu kwa upo mzima nini.
Sahihi. Sawa sawa. Bwana, kwa kazi yako ya bodaboda unazingatia vipi na misingi ya dini yako ya Uislamu?
Kwa zangu bodaboda kuziketa,
Yaani misingi ya dini ya Uislamu kwa maana kwamba katika biashara utakiwi kufanya ghishi, katika biashara utakiwi mtu kudanganya, kuongopa na mfano wake. Na ukiangalia katika kazi za bodaboda, vijana wengi wanapata changamoto zile kama za kuwapakia wanawake na nini. Unakuta sometimes wanawake wapo katika mazingira ambayo ni tofauti. Je, katika misukosuko kama hii, kama wewe kijana wa Kiislamu unakuwa unaiepuka vipi yani?
yani hiyo kuiepuka she wangu.
Huo ni mtihani kidogo.
Yani ni mtihani, ila tu ndo yani ndo kuepuka sisi hapa tu kubeba kama ile mizigo haramu, sio nini.
Sawa sawa.
Sisi ndo hatutaki biashara hizo. Sio mpaka mtu ana mizigo ya bange nini. Yani hizo ndo tunaepuka nazo.
Lakini pia mara nyingi huwa bodaboda huwa wanatumiwa katika matukio fulani hivi ya kufanya fanya uhalifu. Vipi katika swala hili unalizungumziaje pia?
Yani hilo katika wale wanaofanya uhalifu na watuharibia sisi, yani sisi bodaboda ndo tujulikana wengi tunafanya uharibifu kwa watu, yani kwa watu wachache sana. Ila sio kama wote tujulikana wote ndo yani wote tu wa nani Kama ni wezi, maana bodaboda ni asilimia nyingi sana inaonekana bodaboda ni nini? Ni wezi. Unakuta mtu mwingine anamchukua abiria bana, anampeleka huko, abiria yake huyo alompakia, anamkamata kama mchomolea kisu nini, anamuibia. Kwa hiyo kuna wachache na watu walibia kazi ya bodaboda, ila kazi ya bodaboda sio wote kama ni wezi.
Sawa sawa. Ukiwa kama dereva bodaboda sasa hivi na mwaka tangu uanze kazi hizi, katika majanga kama haya ya bodaboda kuchafuliwa taswira katika jamii, mnaonekana kwamba ni wahuni namna gani vipi? Wewe kama dereva bodaboda ulichukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba mnapambana na jambo kama hili lisitokee tena?
Kama sisi kupambana kwetu, hata serikali yenyewe imetuambia watabidi kama fikira kijiwe kuna kwa tubidi tutafute reflector. Alafu zile reflector zinakopo zile reflector kama mimi natokea hivi Kigogo, labda bodaboda Kigogo Jaba. Yaani kila kijiwe inabidi kiwe hivyo. Ila kwa sisi hapa sasa hivi bado hatujaanza kuzichapisha. Ila kwa serikali yenyewe ipo nani ndio hivyo. Kwa hata mimi hapa leo hii hapa nikawa nikamvaa reflector yangu bwana, huyu bodaboda anatokea Kigogo Jaba. Kwa hata mimi hapa labda nikakupakia wewe hapo nikaenda kufanya tukio. Nikakufanya tukio nikakuacha labda. Unasema bwana bodaboda nilopanda ni ajaba. Kwa hata serikali yenyewe labda kituo cha polisi nini wote mtakuja na wapi? Jaba.
Wewe ni kijana wa Kiislamu kama ulivyojitambulisha hapo awali. Vipi katika kazi yako hii na ibada kidogo ibada zinapatikana hapo?
Ibada shehe wangu, ibada kipindi cha mara kwanza nilikuwa nazipata, lakini kwa sasa hivi sio kusema uongo. Sasa hivi nimesimama.
Ni kwa nini? Labda kutokana na ugumu wa kazi au mazingira yako wewe mwenyewe?
Kutokana na mazingira yangu tu mwenyewe, labda na ugumu wa kazi, muda mwingine mara upo huku mara, maana ibada kwa sisi yani unapo yani kwa sisi hapa ibada kama hivi labda mimi nipo kazini muda huu naweza nikaacha kazi zangu labda saa 7 mimi nikatoka nikaenda msikitini. Lakini mimi kwa sasa hivi naona kama kuna ugumu fulani. Ila sio kama nimeacha kabisa, ibada nitaendelea kufanya.
Lakini kazi ya bodaboda haimzuii mtu kufanya ibada zake.
Kufanya ibada haimzuii mtu.
Vipindi vyote kabisa navipata.
Vote unavipata.
Kwa hiyo yote ambaye asiyefanya ibada katika kazi hizi mara nyingi huwa tunasema ni yeye mwenyewe tu kasoro zake na uvivu wake.
Ni sawa.
E bwana, pia kuna matukio fulani mara nyingi huwa yanatokea kama hivyo ulivyosema pale awali kwamba kuna ule wizi wa boda wa watu kukwapuliwa simu, lakini pia ukiachana na hivyo kuna matukio ambayo yanatokea mara nyingi katika kazi zetu hizi za ujasiriamali wa bodaboda, kuna kuuawa. Watu wanachukua bodaboda, wanakuwa wewe dereva bodaboda unachukua bodaboda unaondoka nayo. Vipi katika hili ndugu yangu, na wewe pia unalizungumziaje ama unalikabili vipi jambo kama hili?
Jambo kama hili yani kwa mimi hapa sasa ningalikabili, yani siwezi ningalikabili, maana anayekuja kukukodisha bwana twende hivi, yani umzanii.
Ndio.
Maana mwizi siku zote umzanii. Ama bwana twende hivi labda twende huku Vingunguti. Ile sehemu unaona kule Vingunguti utakuta ulompakia wewe yuko mmoja. Unajua kama sisi kwa mfano hapo kuna ndugu yetu mmoja alikopo hapa kwa na pikipiki.
Sawa sawa.
Pikipiki yule jamaa alikuwa anachua dewaka. Siku ya mwisho anaenda zake Tabata, anarudi zake kutoka nani Mwananchi, arudi zake huku. Kwa dugu akutana abiria nani Mwananchi. Kachukua bata abiria Mwananchi, maana kama mwili mwenyewe huyu abiria mwenyewe mwili kama wangu mimi. Kamchukua kaenda hadi Tabata. Kufika kwa Tabata kamtia kabali, piga mapanga, piga mapanga, amechukua chombo ameondoka nao. Ila kwa hiyo alichojitetea kikubwa zaidi, kachomoa tu funguo kafanyaje? Kaitupa, lakini haijasaidia.
Kwa maana wewe katika jambo kama hili lishawahi kukutokea labda utaka kupora pikipiki?
Kwa mimi namshukuru Mungu mpaka nilipofikia sasa hivi hapa. Haijawahi kunikuta hata siku moja. Na namuomba Mungu aninusuru isinikute. Maana sisi bwana vijana wengi wa bodaboda tunamiliki vyumba sio vyetu. Kwa hiyo mimi hapa nikaibua pikipiki nikaachwa nikaja kwa mzima, nikaachwa sijaumia hata na manyembe sina. Mimi bosi hatanielewa. Anataka kama mimi sio tumefanyaje? Tumecheza mchezo. Kwa hiyo ndio changamoto zetu kwa sisi.
Sawa sawa. Eh bwana, unawaambia nini vijana wenzako ambao wanakusikiza hivi sasa ambao pengine walikuwa wao wamekaa tu mtaani hawana issue zote za kufanya, pengine wanategemea tu mali za urithi za wazazi wao, wengine tu wamekaa kwa kuwa tu nyumbani maisha yako vizuri, hawajishughulishi jambo la aina yoyote. Wewe kama kijana mwenzao unawashauri nini wenzako?
Mimi nawashauri muda ndio hapa vijana wenzangu, na muda bado upo. Yaani kikubwa ni uzima, ukiwa na miguu miwili, mikono miwili, afya unayo, unamshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi hapa hatuwezi tukakaa tukategemea. Sisi wenyewe tuna wazazi, wazazi wetu tunamshukuru Mungu, mimi wazazi wangu baba mama wote wapo. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikategemea labda sababu mama ana nyumba au sababu baba ana gari, siwezi nikafanya hivyo. Unajua lazima mimi mwenyewe mtoto wa kiume tupambane. Kwa hiyo nashauri vijana wenzangu tupambaneni. Zile mali za baba, baba yako ndio kapata vipi hizo mali hatuwezi kujua. Kwa hiyo sisi hapa bidi upate na wewe upitie nini? Kama changamoto aso nini ndio.
Baada ya ushauri huo mzuri wa vijana wenzako, pia nataka uwape ushauri vijana wenzio kuhusiana na swala zima la ufanyaji ibada vile vile.
Sawa vijana wenzangu na nashauri Tufanye kazi ila ibada nao tujue kama Mungu yupo.
Sawa sawa.
Kuna leo na kesho.
Ibada na kazi.
Ibada na kazi.
Sawa sawa.
Ibada imzuii mtu sijui asifanye kazi, hamna kitu kama hicho.
Sahihi.
Kwa fanya zako kazi, muda ibada umefika, unapaki chuma pembeni. Kama ulikuwa umefunga duka lako, unafunga biashara yako, unaenda kuswali, ni kitoto cha dakika 5 au 7, wauli zako unaenda na kazi zako. Ibada ni zipo.
Sahihi. Bwana, nashukuru sana.
Haina shida shehe.
Asante sana. Bwana mtazamaji wa Ukhti Enjiid TV, huyo ndo ndugu yetu ambaye ni dereva bodaboda, mjasiriamali mdogo ambaye anapatikana katika maeneo haya ya Kigogo, mtaa wa Jaba, jijini Dar es Salaam, ambapo tumejaribu kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ambazo anazipata kutokana na kazi yake hiyo ya dereva wa bodaboda. Lakini pia tumeangalia nyanja mbalimbali za Uislamu. Uislamu pia umemkamata vipi mtu ambaye anaifanya kazi kama hizi katika biashara zetu hapa za mjini. Mpaka kufikia hapa tuna la ziada katika kipindi chako cha Uislamu na Jamii. Je, tutakuwa wapi na maeneo gani? Basi ungana nasi kuanzia vipindi vinavyokuja ili kuweza kufahamu basi ni wapi ambapo tutakwenda kupiga kambi. Jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Omar Shahoza. Nikuombe tu mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Enjiid TV, kazi yetu ni kufikisha.